Asante kwa neno tunalokwenda kulisoma, litakuwa nguvu, uzima katika maisha yetu, na litaleta uponyaji wa maisha yetu na hatima zetu. Nanyenyekea kwako Mungu mwenye nguvu, nikikiri ya kwamba bila wewe mimi siwezi neno lolote. Nakupa sifa, utukufu na shukrani kwa ajili ya huyu mtu uliyemleta ibadani akutane na ujumbe huu. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru sana. Kutano kwa sauti za ushindi tuseme amen kwa Bwana.
Amen.
Zaburi, tuwashukuru sana Rivers of Joy International. Asanteni watoto wangu, Bwana wabariki sana. Tambueni utumishi wa hawa vijana wetu, watoto wetu, Bwana wabariki sana. Zaburi 86 mistari miwili ndio tutakayosoma, kila mmoja akiwa amebaki amesimama. Kila mmoja akiwa amebaki amesimama. 86 mstari wa 8 na mstari wa 10. Mstari wa 8 na mstari wa 10. Naanza na mstari wa 8. Sema, katika miungu hakuna kama wewe, tumalizie wote, Bwana, wala matendo mfano wa matendo, tumalizie pamoja, yako. Mstari wa 10, kwa kuwa ndiwe uliye nini mkuu, wewe ndiye mfanye nini? Hilo miujiza liseme kwa nguvu, mtu wa Mungu. Wewe ndiye mfanya. Natamani Mungu akufanyie miujiza, ndio maana nakukazia tena mara ya tatu, sema kwa ushindi, wewe ndiye mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Na mkutano useme amen kwa Bwana. Roho Mtakatifu, tumekwisha kushukuru kwa maombi na kulisoma neno. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako katika jina la Yesu ninatamka hayo, amen. Tafadhali uketi na Mungu akubariki sana. Tupo kwenye mwezi unaokaza juu ya imani na miujiza. Mwambie jirani yako ni mwezi wa imani na miujiza. Na upande mwingine mwambie ni mwezi wa imani na miujiza. Mwambie tarajia muujiza wa kwako binafsi. Wale ambao mnayo matarajio ya kupokea muujiza katika mwezi huu wa Novemba 2022, mwezi wa imani na miujiza, naomba mniunge mkono kwa pamoja tusemeni amen kwa Bwana. Iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na tunasema bado upo katika ratiba ya Mungu, ratiba ya miujiza ya Mungu. Bado upo katika ratiba ya miujiza ya Mungu. You are on schedule. Upo katika ratiba ya Mungu. Mungu ameandaa muujiza wako mahali fulani. Maombi yangu kwako ni kwamba ibada hii iwe tayari imejibu eneo la uhitaji wa muujiza katika maisha yako. Maisha yetu ya imani ni maisha ambayo hufika nyakati ambazo tunaona tumefika mwisho wa bidii zetu, juhudi zetu, nguvu zetu, akili zetu, rasilimali zetu zote. Tuna nyakati tunafika, tunasema hapa sasa nadhani nimefika mwisho wa kikomo changu, mwisho wa uwezo wangu, mwisho wa akili zangu. Anasema mwandishi wa ile Efeso 3:20 ya kwamba atukuzwe yeye, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya zaidi ya tuombavyo na zaidi ya tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi katika maisha yetu. Sema amen kwa Bwana. Ni kwamba tukifika nyakati ambazo ni zaidi ya tunavyoweza sisi, ni nje ya uwezo wetu, ni nje ya rasilimali zetu, ni nje ya akili zetu, basi anaingia pale Mtume Paulo anasema yupo atukuzwaye afanyaye zaidi ya tuombavyo tuwazavyo, zaidi ya tunavyoweza kujitahidi. Yeye anafaa kuingilia kati na kufanya muujiza. Mimi nakuombea mchana huu, Roho Mtakatifu aingilie kati pale ambapo ulikuwa unakaribia kunyoosha mikono na kusema imefikia mwisho, kunyoosha mikono na kusema basi na sarenda, kuweka silaha zako chini, kuweka vifaa vyako chini na kusema sasa nimeshindwa vita na mapambano, na kuombea kabla hujafikia hatua hiyo, Roho Mtakatifu aingilie kati yeye mwenyewe, aingilie kati, arekebishe, aponye, afanye kitu unachokihitaji kinachoitwa muujiza.
Akutendee muujiza wako binafsi. Tuko hapa watu wa sampuli zote. Wapo ambao tayari walikwisha kuwa na miujiza wanaweza kushuhudia. Wapo wengine ambao bado hajaona kitu cha kwake kabisa kikubwa cha kusema hapa, kama asingelikuwa Bwana, isingelikuwa Bwana, kama si Bwana, hapa ningelikuwa nilizama, hapa ningelikuwaga nimepotea, hapa ningelikuwaga nimepoteza, ingelikuwa ni hatari, ingelikuwa ni janga. Lakini unasema hatimaye dakika za mwisho, dakika za majeruhi, nikamwona Bwana anaingilia kati, ndio maana niko nilivyo hivi sasa. Kama nao wenzangu kama mimi, naomba waniunge mkono waseme amina kwa Bwana. Tupo hapa ndani ambao tunaweza tukaimba chorus ile, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Umuone Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tulianza na sheria ni nne ninazozungumzia. Tulianza na sheria ya kwanza. Somo letu kwa wale ambao inawezekana mnajiunga nasi leo mtandaoni au hapa kanisani live, linaitwa sheria nne za kuishi katika miujiza. Sheria nne za kuishi katika miujiza, sehemu ya pili leo nafanya. Sehemu ya pili leo nafanya. Ni kwamba sheria ya kwanza ambayo tulianza kuitazama ni sheria inayosema amini katika Mungu atendaye miujiza. Amini katika Mungu wa miujiza. Amini katika Mungu atendaye miujiza. Ndilo andiko ambalo tumelisoma katika kitabu cha Zaburi 86 mstari wa 10. Wewe utendaye maajabu ama miujiza, hakuna kama wewe unavyofanya miujiza. Ndugu zangu, mpaka leo nahubiri kwa ujasiri, Mungu wetu anafanya miujiza. Narudia tena, kanisa la Yesu Kristo, tunaishi nyakati ambazo sayansi inatufanya Mungu ni wa mwisho, elimu inatufanya Mungu ni wa mwisho. Kila kitu kamuone consultant, kila mtu, kila kitu kamuone specialist, kila kitu kamuone sijui nani. Nataka niseme kuna nyakati Mungu anataka kabla hujaanza kujihangaisha, muangalie yeye, ukamwambie Bwana nakutaka kwanza, ukajitukuze kabla sijaangalia milimani, mabondeni, msaada wangu utatoka wapi? Nikasema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nguvu ya kuamini katika miujiza inapungua leo. Hata katikati, zamani wakati naokoka tulikuwa tunaitwa watu wa imani. Wokovu ulikuwa unaitwa ni imani. Ukristo wa kweli ulikuwa unaitwa imani. Ukiokoka walikuwa wanasema ameingia katika imani, amekubali imani, amekuwa ni mtu wa imani. Leo hii tunaokoka lakini hatutembei katika maisha ya kuamini ya kwamba ipo nguvu ya miujiza hata sasa. Hata ibada hii ya pili ukimwamini Bwana, naamini waliokuwa na garagara madhabahuni mpaka sasa hivi kuna kitu umepakata unacho. Naamini kuna kitu unacho. Huwezi ukaomba maombi ya namna hiyo halafu Mungu akakuacha utupu utupu, haiwezekani. Walikuwepo kina mama waliokuwa wanatokwa na damu, walipomkimbilia Yesu wanaomba maombi, wasema mimi nionekane ni mchafu, nionekane nimelanika, nionekane na matatizo, acha unione, lakini nikikutana na Yesu matatizo yamekwisha. Nikikutana, nikigusa pindo la vazi lake, matatizo yangu yamekwisha. Mungu hawezi kukuona unalia hivi, unaunguruma hivi, akakuacha hivi hivi. Lazima aingilie kati. Anasema katika Luka ya kwamba kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vema, wakiomba samaki hamwapi nyoka, wakiomba mkate hamwapi mawe. Nyinyi mlio waovu mkijua kuwapa watoto wenu vyema, je, Mungu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa wale wamwombao? Anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Mungu ni Mungu anayeitikiaga. Sikio lake alisema si zito hata lisiweze kusikia, mkono wake haujapunguka hata usiweze kuokoa. Hata sasa ukiamini, kuna muujiza Bwana aweza kufanya katika maisha yako. Na kuombea roho ya miujiza ikuingie katika jina la Yesu Kristo, ivae maisha yako. Na tulikuwa tunaangalia wiki iliyopita kitabu cha Mwanzo 15, Mungu anamchukua Ibrahimu Anampeleka nje, anamwambia tazama nyota zile. Hii unayoona msitu wa nyota ulioko huko, hii ndio ishara ya uzao utakao kuwa nao. Utakuwa na watoto wengi kama nyota za angani. Ibrahimu akiwa kwenye miaka zaidi ya 70 na ngapi, Mungu anamwambia vitu ambavyo havimachi na uhalisia. Biologically hawezi kupata mtoto. Socially amekwisha kuambiwa umri wako hautoshi kuweka mtoto. Economically mtu ameretire, sio wakati wa kuzaa watoto. Ngoja niseme, sijui economically umeambiwaje, sijui socially umeambiwaje, sijui medically umeambiwaje, sijui umeambiwaje nini kali. Nataka niseme ipo nguvu zaidi ya hayo yote. Ipo nguvu zaidi ya yote. Mungu anamwambia hizi nyota hizi ndio utakao kuwa uzao wako. Ibrahim anachukua neno analitunza moyoni mwake. Inapita mwaka wa kwanza, wa tano, wa 10, wa 15, wa 20, mpaka mwaka wa 24 ndipo ujauzito unatokea kwa Sarai. Takupeleka kwenye andiko muda mfupi ujao. Ndipo Sara anapata ujauzito. Taka niseme, anasema ndani katika Malaki kule, kama sio Malaki ni nani pale, anasema ingawa itachelewa lakini itatimia ahadi ya Bwana. Ingawa itachelewa lakini itatimia ahadi ya Bwana. Wanasema mbona na miaka 30 hajaokoka? Nani amesema umri wa kuolewa? Ana miaka 30 hajaolewa, ana miaka 30 hajapata mume. Nani amesema umri wa kuolewa ni miaka mingapi? Imeandikwa mstari wa ngapi? Hakuna andiko linasema umri wa kuolewa ni miaka fulani. Kwa nini unamtesa huyo dada aliyekaa anamsubiri Bwana wakati wake ufike? Au unataka akachukua mtu ambaye sio wa kwake? Unataka akavamie ndoa isiyokuwa ya kwake? Bwana kaandaa kwa wakati wake mume wa kwake. Akiwahi ataenda kuchukua asiyekuwa wa kwake. Samuel, unaelewa ninachokufundisha mwanangu? Atachukua ambaye sio wa kwake. Atachukua mtu ambaye sio aliyekuwa ameandikwa. Kuna wakati wa Bwana akisema ni huu, hakuna anayeweza kubadilisha. Yule mwimbaji anasema akisema ndio, nani aseme hapana? Mungu akisema ndio, nani akatae? Nani abadili? Yeye awezaye kufunga, anasema katika Ufunuo, wala hapana awezaye kufungua, na akifungua hakuna hapana awezaye kufunga. Akija huyo ambaye anafungaga na hakuna aweza kufungua, taka niseme hakuna atakaye kwenda kinyume na matamko yake. Yeye amesema kwenye Ufunuo ya kwamba awezaye kufunga hakuna afunguaye, hapana awezaye kufungua, na awezaye kufungua wala hapana awezaye kufunga. Mimi nakuombea huyo ndiye kutokea hata mchana wa leo. Akifunga adui asiingie kwenye vitu vyako, hakuna kitakachoingia katika eneo lako. Akisema nimefungua, ni wakati wa baraka. Mume anakuja, mke anakuja, uzao unakuja, fedha inakuja, mali zinakuja, vyeo vinakuja. Hakuna anayeweza akaingilia kati na kuvuruga mapango na makusudi ya Bwana kwako. Na kuombea season hiyo ifunguliwe kwako mchana wa leo. Wamekusema sana tangu umetoka chuo na miaka 3, mwanangu unahangaika, upate kazi, uko hapa da. Wanasema ni kwa sababu hujaandika CV vizuri, wanasema ni kwa sababu hukuwa na hiki. Taka niseme Mungu akiamua kumbariki mtu hata CV haiwezi kumbeba, anabebwa na kusudi la moyo wa Bwana wa kumfanikisha. Nisaidie kusema amen kwa Bwana mchana wa leo. Nisema ibada ya kwanza sio neno jepesi, neno gumu kidogo, lakini mmeshakomaa. Sikilizeni, mmeshakomaa, mmeshakuwa wakomavu. Baadhi ya watu wanaokuonea wivu wanakuchukia. Wanakuchukia sio kwamba umefanyia mabaya, ila wanakuchukia kwa sababu ulivyo navyo hustahili kuwa navyo. Narudia tena, mmeshakomaa, pokeeni hii mfupa mgumu, pokea mfupa. Wanakuchukia tu kwa sababu ulivyo navyo haumachi navyo, yani haufanani, haulingani navyo. Yeye anaona huyo mme angelikuwa ni wa kwake, halafu anashangaa wewe shepu na figa si vile sana, halafu ndio unaingiaga naye kila siku kanisani mmeo huyo. Sasa kama unapokea kitu fulani sema amen kwa Bwana mchana wa leo. Nazungumza na mtu fulani mchana wa leo, kama unapokea sema amen. Nashangaa hasa Moyo unamsumbua, anahangaika, ana vizunguzungu, ana mawenge mawenge. Anasema mimi mbona yule ndio hasa alikuwa mimi ndio ananifaa. Hakufai. Unajua upate unachokitaka, unapata ambacho Mungu anataka. Mimi huwa sitokagi kuangalia magari. Zamani nilikuwa namshika dada, namkumbuka Mr. Michael, namkumbuka Michael. Tusaidia sana wakati tuna seti hapa, tunang'oa visiki, tunainua hema la kwanza. Michael, tumeanza ibada ya kwanza hapa. Tulipoanza ibada ya kwanza hapa, Michael akanichukua. Alikuwa mtu mzuri sana, alitusaidia sana kazi ya Mungu. Akaniambia mchungaji njoo. Nikadhani na kitu kikubwa cha kuniambia. Akaniambia twende. Naona tunakwenda tuishi. Tukatoka kule, nikakuta magari mengi ya washirika yamepaki. Michael ananiambia mchungaji, hebu angalia, Mungu amekubariki, angalia magari ya washirika wako. Mimi siendaki kule, najua nikienda kule patanipa maswali makubwa sana. Lakini nataka kusema kuna watu ambao hilo gari unalo wanaona hufai kuendesha hilo gari. Wanaona ya kwamba yani huyu katoka chuo juzi. Yani mara hii anaendesha gari hilo. Mimi nakuombea hii somo, hii series, sijui mnaipokeaje kanisa. Nitapa mstari, lakini nakuombea hii series ipokee vizuri sana. Inaweza ikafungua vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuvitegemea katika maisha yako. Mimi namuomba Mungu afanye surprise, akupe gari ambalo watu wanajua kabisa mshahara wako ni kiasi fulani, wanajua kabisa mapato yako yako kwenye ngazi hii, lakini wakaangalia hilo gari na wewe kama havifananiani vile. Alafu ngoja nihubiri injili fulani hivi. Wakupende kwa nini sasa? Wakushangilie kwa nini sasa? Wakusifie kwa nini sasa? Kwa hiyo baadhi ya haters wako sio kwa sababu wamefanya kitu kibaya, lakini wakiangalia ulivyo sivyo ambavyo walitarajia wewe uwe. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akubariki mpaka wao wenyewe waseme sasa tunasalimu amri, mwacheni na Mungu wake. Bwana akubariki, Bwana akuzidishe, Bwana akuongeze. Sasa Mungu anamwambia na Yoshua, twende nikuonyeshe, nataka kukupa ardhi hii. Ardhi ya mzee wako ametangulia Musa, huku ndiko nakupeleka Yordani, huku nakupeleka huko Kanani, nataka nikuonyeshe. Mungu anataka ampe impression, apate a conceptualize, apate idea, aanze kuvisualize anakokwenda. Ndio maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani unaanza ku envision, unaanza kuvisualize, unaanza ku concept, unaanza kuwa na mawazo. Sema amina kwa Yesu Kristo. Binti, hata kama itakawia hiyo ndoto, we anza kuishi kwa imani kuanzia sasa. Ulizia bei za mashela ni shilingi ngapi? Kwa imani ulizia bei za mashela ni shilingi ngapi? Kwa imani anza kuulizia hivi viatu vile vya vizuri vya sneaker. Kwa imani tu. Inawezekana hata huyo mdogo wako aliyetangulia kuolewa au dada yako aliyetangulia kuolewa, si mna gapu kubwa katikati, akasema hivi ameanza kujionaje usaizi? Anajua zimetokea breakups fulani, halafu anajua kidogo kuna hiki na kile, lakini unatembea katika, tunasema in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa neno linavyosema juu ya maisha yako. Kama unapokea kitu sema amen kwa Bwana. Ndio, kwa sababu hautembei kwa jinsi unavyotaka, unatembea kwa jinsi ambavyo unajua Bwana kakuonyesha mipaka maeneo ya maisha yako, kule ambako Bwana anataka uweze kwenda. Anamwambia njoo nikuonyeshe, njoo nikuonyeshe mipaka nayo kuonyesha utakayomiliki. Tulisoma vitu vizuri sana, lakini naomba leo nikimbilie kwenye kitu. Jambo la pili ambalo tulijifundisha Jumapili iliyopita ni juu ya sadaka ya miujiza. Lazima ujifunze Mkristo kumpa Mungu sadaka ya miujiza, your miracle seed, your miracle seed offering, sadaka ya miujiza. Najua huko duniani wamefundisha vibaya, wametumia kama mbinu za kuibia watu, wametumia kama mbinu za kutaka kuvuruga watu, lakini nataka pia tuwe na balance, tusiende extreme, tusiwe extreme ile tukasahau neema nyingine. Kuna muhimu sana ujifunze kumpa Mungu sadaka. Maono makubwa makubwa yanahitaji sadaka, ndoto kubwa kubwa zinahitaji sadaka. Niliwaambia siku ya Jumapili iliyopita nikasema Daudi Hakuwa kuhani, hakuwa nabii, alikuwa ni mfalme, hakuwa kiongozi wa kanisa, hakuwa mtu Mlawi. Daudi alikuwa ni mpiganaji, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtumishi tu wa kawaida, lakini alijifunza kuwa na madhabahu ya kutoa sadaka zake za kuteketeza za amani kabla hajafanya chochote. Ndio maana nataka niseme kwako mchana wa leo, jifunze kuwa una madhabahu za kutoa sadaka kwa maono makubwa ambayo yako mbele yako. Jifunze kumtolea Bwana. Usiseme tu nina maono makubwa. Usiseme tu nina ndoto kubwa. Usiseme tu nina mawazo mapana sana. Jifunze kuwa na madhabahu ya kutoa sadaka na kumwambia Bwana, naenda huko, siendi peke yangu. Ninaomba Bwana unitangulie mbele yangu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Hata hao Wayahudi kabla hawajatoka Misri, si mnafahamu ile pigo la mwisho lenyewe lilikuwa ni pigo la sadaka, mnafahamu wa Kristo, si ndio? Ilibidi mwana kondoo achinjwe na wamle kistaili, na katika kumchinja mwana kondoo ndio sadaka ile, ndipo usiku ule kambi zile za hao wa Misri zikaingiliwa, ikiwa pamoja na kambi mji wa Farao mwenyewe. Kila mzaliwa wa kwanza akapigwa, akateketezwa, akauawa. Nataka niseme usiingie kwenye project kubwa yoyote kabla hujaanza na madhabahu ya Bwana. Kama kuna mtu anayepokea aseme amen kwa Bwana. Wangeenda kichwa kichwa. Alijaribu Musa wakati fulani, aliponea chupuchupu. Hakujifunza kwanza na madhabahu. Alidhani ni chuo kikuu cha Misri, maana amesema kwa kitabu kile cha Matendo ya Mitume ya kwamba Musa alikuwa na elimu yote ya Kimisri, akadhani ni intellect, akadhani ni degree zake zitampa maarifa ya kuwakomboa wana wa Israeli. Ilibidi arudishwe kwenye shule ya Roho Mtakatifu miaka 40, anafundishwa. Hatuendi hivyo, hatutegemei nguvu zetu, hatutegemei akili zetu, hatutegemei rasilimali zetu, tunamtegemea Bwana. Rudi tena, kaanze mwanzo. Sitaki watoto wa Mungu mrudishe kwanza darasa la kwanza la kiroho tena na kufundisha ili uukomboe wakati wako. Usigharimike kama Musa ukarudi tena kuanza grade 1 kule. Hapana, umeisha safiri safari ndefu sana. Musa aliporudi akazingatia, akaweka na sadaka, akawaambia na wote Israeli, tutamchinja mwana kondoo asiye na ila usiku ule. Sema amen kwa Yesu Kristo. Tutamtolea Bwana sadaka. Sikia Mungu alichokifanya, alipiga maadui, halafu akawaambia mnapotoka msiondoke mikono mitupu. Nenda kwenye nyumba za Wamisri, chukueni dhahabu, chukueni vitu vya thamani, bebeni, hamwezi kuondoka mikono mitupu, maana mmewatumikia miaka 400 watu hao, hamwezi mkaondoka kichovu. Ukigusa madhabahu unaenda kuchukua vitu ambavyo hujavihangaikia. Sema amina kwa Yesu Kristo. Naenda kupokea, Bwana anakupa. Unashangaa vitu vile. Wale wa Misri, sijui mimi najua kwa kawaida, hata ungekuja nyumbani kwangu utakuhoji maswali. Wewe unakuja kuchukua kama nani? Nani amekuruhusu uje nyumbani kwangu? Unakuja kuchukua hizi dhahabu zangu kama nani? Na sijui. Yaani pale ilikuwa ni lazima. Hii miujiza ipo ndugu zangu, semeni amina kwa Yesu Kristo. We jinsi ambavyo mfarao Misri alivyo na kiburi, anaenda kwenye sefu zake, anachukua dhahabu, anakuja na wapa hawa Waebrania, anasema naondoka, sitaki maneno, Mungu wenu, mwanangu wa kiume mzaliwa wa kwanza usiku amekufa, ng'ombe wa kwanza mzaliwa amekufa, kondoo amekufa, hapa ni matanga, hapa tuko kwenye msiba, ni msiba, ni janga, chukueni ondokeni. Anakabidhi dhahabu mwenyewe. Wewe usimchezee Mungu mchana wa leo. Woo! Haleluya! Andiko liposema hata utajiri wa mataifa utakuwa ni wa kwenu, lina maana ya kwamba utakuwepo utisho wa kimungu utakaovuta yale ambayo mataifa wanayo yaje kwako. Sema amen. Yaje kwako. Kama Mungu anamwambia Musa, alitaka tuanze upya na wewe, Na ningependa nimalizie kusema kitabu kile cha Mwanzo 32:26 ya kwamba kupata baraka za Bwana ni vita, ni mapambano. Wakristo siku hizi tunawalea kimayai mno. Hamtaki suruba, hamtaki mateso, hamtaki shida. Sikilizeni watu wa Mungu, nawapenda. Nataka niseme mambo ya ufalme wa Mungu ni mapambano, ni vita. Niwafundisheni, Yakobo ilibidi apambane na malaika usiku kucha mpaka asubuhi, anamwambia utoke hapa, leo nimekutana na wewe, sikuachilie. Ngoja niwaambie ni Wakristo, wakati mwingine nguvu za Mungu zikishuka usiwahi kukatiza. Hata kama tutaanza kuimba chorus lakini unasikia wewe bado, endelea kunguruma mbele za Bwana, kusema na Bwana. Yakobo anasema sikuachilii mpaka ukinibariki, mpaka malaika anasema umepambana na Mungu na wanadamu umeshinda, na kuanzia sasa hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, maana umepambana na vitu ambavyo sio vya kawaida. Na kuombea Roho Mtakatifu aone juhudi zako, mapambano yako, bidii zako, kujitoa kwako, nguvu zako, kujidhabihu kwako, na kisha aseme sasa inatosha, nabadilisha status yako, natamka baraka juu yako. Atamke baraka juu yako na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana afanye, Bwana atende katika jina la Yesu. Leo nataka nikufundishe kitu cha muhimu sana. Point ya tatu ni point ya imani. Ili utembee katika miujiza lazima uwe ni mtu wa imani. Uwe ni mtu wa imani. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Sura ya 5 mstari wa 7, Wakorinto wa pili anasema maana twaenenda kwa, kama umeweka pale tusome wote pamoja. Maana twaenenda kwa nini? Watu wa IT kama mnaweza mkanisaidia nitashukuru. Bwana kubariki. Nataka nisome na kanisa zima andiko hili. Fungua Biblia yako tu, soma pale moja kwa moja. Maana twaenenda kwa nini? Sema kwa ushindi. Naomba nisikie sauti za wenye nguvu mchana wa leo. Maana twaenenda kwa nini? Bado sijaridhika bado. Maana twaenenda kwa namna gani? Kwa imani. Yes. Wala si kwa kufanya nini? Kwa kuona. Hatuenendi kwa kuona. Yaani sisi motivation yetu sio vitu vinavyoonekana. Ni katika namna ya visivyoonekana. Katika namna ya vitu ambavyo ni vya rohoni. Twaenenda kwa imani na wala si kwa kuona. Na Roho Mtakatifu anatufundisha kitu hata sisi mchana huu ya kwamba mara nyingi sana ni rahisi kusema ninakwenda kufanikiwa kama umeunganisha dots fulani. Sikia, kwa mfano ikiwa giza ndani ya hiki chumba, giza totoro, taa zote zimezimwa, na ni mara ya kwanza umedumbukizwa humu ndani, haujawahi kuwepo hapa ndani, na tunakudumbukiza kwenye kona ambayo hatukwambii uko kona gani. Tukasema tafuta mlango wa kutoka. Kama ulikuwa una idea, kama ulikuwa umewahi kuwa humu ndani na tukakudokeza upo madhabahuni, utaweza kufanya. Unaweza ukawa unafanya hivi, unaweza ukawa unafanya hivi, unaweza ukaenda ukajua hizi ngazi zimekata kulia kidogo, unaweza ukajua nitabahatisha tatokea mlango, tatoka mlango fulani. Sasa hiyo ni kama ulikuwa una idea. Ukiwa hauna idea ndiyo kutembea kwa imani. Yaani tumekushusha hapa katikati ya jengo hili, halafu tunakwambia upo katika jengo ambalo hatutakwambia ni lipi, tafuta mlango, utakapogusa pawe ndipo hapo mlango ulipo. Halafu unaanza kutembea, unatembea umefumbwa macho, lakini wewe katika ulimwengu wa roho unajua na kuelekea ndiko kuliko na mlango wa kutoka. Watu watakushangaa sana, watu watakuogopa sana, watu wataamini hivi anajuaje kuna mlango? Au ana idea, au anajua, au ameambiwa, au kuna mtu amemfafanulia. Taka niseme haujaambiwa, haujafafanuliwa, haujaelezewa na mtu, haujadokezwa na mtu, ila Baba aliyempa kuona maono yale Yusufu akaingiza tafsiri ya ndoto kwake, ndiye ambaye anakuambia nenda mwelekee huku, utakutana na mlango wa kutokea katikati ya maisha yako. Kama na mtu anayepokea seme amina kwa Bwana. Huyo anatembea kwa imani, si kwa kuona. Kama Ngoja niseme niwasodoe kidogo wale watoto wangu ambao mlitoka chuo kikuu mkawa na GPA ya 4.5, halafu mkapata kazi BOT, mkapata kazi sijui wapi PwC, halafu mwaka huo ukaoa ukaolewa, maana mshahara ni milioni 5, milioni 10. Sio nao mwaka huo una shida gani? Halo, nazungumza na mtu fulani mchana wa leo eh? Usubiri mwaka huu ukaolewa, na vijana wanavyopenda mabinti wenye kazi ni jambo zuri tu. Una mshahara wa milioni 5, nani akukatae? Na gari unalo. Na mabinti nao, kijana mwenye hela wanamkimbiliaga kama nini, wanangu wote wanamtaka huyo binti. Kijana na hela anafungua, anazungusha hivi, akija kanisani anazungushaga ufunguo. Na vijana ambao ni gari la kwanza lazima aonyeshe ufunguo wa gari, lazima. Sijui ni kwa nini, sijaelewa vizuri hili somo hili. Lazima, asiponing'iniza hapa atauning'iniza hata kwa nyuma tu. Alikuwa na 4.5 akapata kazi BOT, mshahara milioni 5, yani ile first employment tu. Yani anaanza na milioni 5, ana shida gani? Tukimfundisha haya mambo haelewi vizuri. Anaona watu they are not strategic, they are not good. Nazungumza na mtu fulani mchana wa leo eh? Wale wenzangu waseme amen kwa Bwana mchana wa leo. Usituone hapa kufika tulipofika, tumehaso, tumepambana kweli kweli. GPA haisomi, CV haisomi, connection hazisomi. Tunamwangalia Baba wa mbinguni atendaye miujiza. Tunaangalia mbingu zitafanya nini. Tunaangalia Yesu atatutokelea wapi. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Mkutano sema amina kwa Yesu nayempenda sana. Yaani si kuona tunalingana na wewe mwenye GPA ya 4 ni miujiza. Ukituona sisi tunafanana na wewe kwenye hizi GPA za huko mtaani, ujue ni neema, ni miujiza. Ndio maana tukiimba tunapiga miruzi. Ndio maana tukiwa tunatembea kama watu ambao isingelikuwa Bwana tusingekuwa tulivyo. Bwana akatuonekanie. Njoo Samuel, piga kinanda. Ameenda wapi Sam? Piga kinanda, nataka kuimba ile chorus. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Yesu anapendeza. Nimemuona Mungu anapendeza sana. Kwa sababu kuna namna nimejifunza ndugu zangu, sio kwa kuona, ni kwa imani. Kwa imani. Mko hapo watoto wangu, mmejaa maono, mmejaa ndoto, mmejaa mipango. Nataka niwafundishe somo la muhimu sana. Jifunze kuingiza nguvu ya maono, nguvu ya imani katika ndoto na maono ulionayo. Jifunze kuingiza nguvu ya imani. Nitakufundisha somo zuri sana leo na Roho Bwana atakusaidia, utapokea kitu. Kuna kitu utapokea mchana wa leo kitafanya uanze kumwamini Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Nifundishe nikasema, nimefundisha hii point nimefundisha sana VCCT. Nikasema imani ni kama oxygen kwa muamini. Oxygen, hewa ya oxygen. Amen. Ni kama hewa ya oxygen kwa muamini. Hewa ya oxygen kwa binadamu, nisoma biology mpaka form 4, lakini kwa biology yangu ndogo ya form 4 inanikumbusha ya kwamba oxygen ndiyo inayokwenda kuunguza chakula mwilini, halafu unapata nguvu. Inaunguza chakula mwilini, virutubisho vya chakula, nutrients zinaunguzwa na oxygen, halafu unapata nguvu. Sema amen kwa Bwana. Sasa katika maisha haya ya maono, maisha ya ndoto, kila aliyeko hapa mwenye ndoto muulize, atakwambia kuna nyakati unasikia pumzi ndogo, unasikia kuchoka, unasikia umefika mwisho, unahitaji Holy Spirit oxygen, unahitaji heavenly oxygen ili ije iunguze sasa hizi nutrients, chakula katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia nini? Yani neno linatangulia. Takuonyesha kitu muda mfupi ujao. Neno likitangulia linakutana na imani ndani yako. Hasa ile imani inakuja kuchoma, kuja kuunguza, inakuja kuachilia ile energy iliyomo ndani ya neno ili iweze kutoka. Hata nyakati ambazo ni ngumu, ungelikata tamaa, wanashangaa huko kanisani unaomba eti.
Walijua ungelikuwa umekwenda hospitalini kulazwa, lakini unashangaa huko kanisani unaimba pambio. Walijua ungekuwa umekaa unawalaumu watu, wanashangaa unawabariki watu. Walijua ungekaa unasema basi nimefikia mwisho, wanashangaa uko kanisani kwenye Ladies Prayer Weekend, upo kwenye Sunday service, unaomba, unamtafuta Bwana, unamwita Yesu, unamwambia Bwana, nitapigana mpaka damu yangu ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu imani imeenda ikakutana na neno. Hasa neno ni ile promise ya Mungu kwako. Sema amen. Ahadi ya Mungu ulionayo ikakutana na ahadi ya Mungu kwa maisha yako. Ilipokutana na neno, ahadi ya Bwana kwako, neno pa ikakutana na oxygen inaitwa imani, pa ikazaliwa energy. Ndio maana uko hapa, hata kuna watu wanakufahamu wasingetegemea leo ukawa ibadani kwa jinsi ambavyo wanajua pito la maisha yako, lakini uko ibadani, uko unamsifu Bwana, uko unamwabudu Bwana, uko unamtukuza Bwana, unaamini hata leo muujiza wako waweza tokea. Kutano, nisaidieni kusema amina kwa Bwana vizuri mchana wa leo. Unaamini hata leo muujiza unaweza ukatokea. Ngoja niseme kitu cha kichungaji. Sikilizeni. Hata kama unapita, usipende kuonyesha onyesha watu kwamba unapita. Nafundisha somo la miujiza, lakini sisemi ya kwamba ndio mwisho wa matatizo, si ndio ndugu zangu? Likiisha moja linaanza lingine. Ukimaliza hili unaanza lingine. Mungu wa ajabu sana, to keep us humble. Kuna kujisahau kibinadamu, kuna kupitiwa. Kwa hiyo Mungu, ili tuende mbinguni, ukimaliza hilo umeshinda, anafungua kinachofuatia kingine, na mara nyingi kinachofuatia ni kikubwa kuliko kilichotangulia. Hii hekima ya Mungu, tuseme amen kwa hekima ya Mungu. Taka uingie mbinguni, usiwe na kiburi, usiwe na majivuno, usidharau wale ambao wako kwenye safari ya kupita vipindi fulani, ukaona wao hawajafikiri vizuri, hawako strategic, hawako reflective enough. Mungu anataka unyenyekee, ushuke, hata kama umefanikiwa unakuwa mpole, mnyenyekevu. Mkutano, semeni amen kwa Bwana. Kwa hiyo unahitaji kuwa na imani ili uproduce energy ndani yako, uwe na nguvu. Kuna watu walikuwa wanajua ya kwamba ungekuwa unalia sasa hivi, unalia, unalia, lakini unashangaa uko calm, uko normal, uko okay, lakini unapita kwenye tanuru fulani wakati huu, unapita kwenye moto. Wanashangaa anapata wapi nguvu huyu mama, huyu dada, huyu baba, huyu kijana? Lakini kwa sababu ni mtu wa imani, imani iliyonayo inakutana na ahadi ya Bwana ndani yake, neno lipo, vinafanya blending kule ndani, vikiblendi kule ndani, energy inakuja. Nasikia nitaomba tena, nitasema neno tena, nitakiri ushindi tena, tangojea zaidi, kwa sababu kuna kitu ndani yake. Sasa ngoja nimalizie kale ka point kama muhimu ka kichungaji. Usipende sana kuonyesha watu ya kwamba una matatizo. Nisema kwa Kiingereza kuna ile courtesy prayer. Courtesy prayer ni yale maombi ya watu wanajifanya wanakuombea lakini hawakuombei. Unapita. Tuko pamoja na tunakuombea. Mungu aturehemu, si ndio ndugu zangu? Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu sana. Lakini hakuna anayekuombea. Hakuna anayeomba. Ni ile tu ni kuonyesha tu ustaarabu. Tunakuombea. Ndio maana nakufundisha ishi kwa imani. Nakufundisha somo la muhimu sana mchana leo, ishi kwa imani. Takupa andiko. Takupa andiko. Andiko moja nikupe sasa hivi. Ibrania 11:6 anasema, Ibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hauwezi kumpendeza Mungu bila imani. Hawezi kumpendeza Mungu. Utampendeza mume, utampendeza mke, utapendeza watoto, utapendeza watu, utapendeza na mchungaji wako, lakini you are not pleasing God. Sasa wewe sio wa kupendeza watu, unaanza kumpendeza Mungu halafu unawapendeza watu baadaye. Anza kujifunza kumpendeza Mungu. Sema amen kwa Bwana. Fundisha kitu kingine kigumu kidogo, kaeni vizuri, kaa kwenye kiti vizuri. Huwa ni vigumu sana kumpendeza mwanadamu.
Kaa vizuri kwenye kiti chako. Ni vigumu sana kumpendeza mwanadamu, ni almost impossible, almost impossible. Sababu binadamu nature yetu ni watu tunachoka mapema, tunachoka mapema, lakini Mungu unaweza ukampendeza wakati wote. Wakati mwanadamu amechoka, bado uko vizuri na Mungu wako. Wakati mwanadamu ameanza kuona ni kawaida kwamba this is what he she is supposed to do, I deserve this, she deserves, is a right. Mungu hachoki. Sema amen. Ndio maana ukiwa people pleaser hautaweza kuishi maisha ya imani. Ukiwa people pleaser hautaweza kuishi maisha ya imani. Hii ni dimension, kipimo kingine cha juu cha kutembea kama mwamini ambaye anatambua kile ambacho Mungu anacho kwa maisha yake. Anapochukua imani, ana neno ndani, neno na maana ya promise ya Mungu kwako, ahadi ya Mungu kwako. Ana imani ndani yake, huko ndani viko vinaunguzana, vinachanganyana mle ndani. Anatembea, ulitarajia angekuwa analia lakini halii, yuko imara. Ulitarajia angekuwa analaumu watu, halaumu watu, yuko imara. Ulitarajia angekuwa analia lakini halii, yupo vizuri. Ngoja niseme na kina dada hapa, ukiwa unapita jipodoe zaidi, jipodoeni zaidi. Niwashuhudia ibada ya kwanza nilipokuwa natoka Monrovia na kuja Accra, Ghana. Nikakaa siti ya dirishani. Dada Mnigeria, unajua dada wa Nigeria wale, ma Nigeria wale, yuko kwenye passage, kwenye aisle pale, kiti kile, ile siti ya watu watatu. Kafika amekaa pa, kaka, jambo la kwanza kabisa anajipodoa, yuko busy kama dakika 15. Yuko busy, anapiga misasa, anafungua kioo cha kwanza, anafungua na simu, kumbe simu ina vioo, nilikuwa sijui simu ina kioo. Akajitengeneza, kumaliza, anatuliza. Wewe ni nani? Ni fulani. Wewe nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji, natokea Tanzania, naitwa mchungaji Nkone. Anasema pray. Nilianza kuomba. Sasa somo zuri sana. Anajipenda. Nilianza kuomba. Si unajua Manigeria wanavyoombaga. Rapasaka taramasaya ndani ya ndege pale ndani. Raka pasaka. Yani yule dada anajipenda, halafu anampenda Mungu. Ngoja nimalizie, sijamalizia. Ngoja nimalizie ili upige makofi kwa ujumla pamoja. Isio alitaka tu kunikomesha. Alitaka kutukomesha na neiba wangu. Akavuta handbag yake. Akasema let me pack well my bag. Akufungua, dola hizo zimejaa kwenye handbag. Na sisi tuna hela za kwenye wallet zile. Dola 200. Senior pastor dola 200 kwenye wallet. Ni bando anavuta, anapanga, anasema alikuwa anatoka hapo aende Accra, aende Lome Togo, alafu ndio aende Lagos. Kaya atakuwa anabadilisha airport, anahitaji kuwa na change change. Yaani anazivuta, anazipanga panga, cha, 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 zingine sijui za Kinigeria, anapanga panga pale ndani. Ngoja niseme ya kwamba huyu dada ananipa changamoto. Kiroho yuko sawa, anajipodoa vizuri sana, halafu hela anayo, halafu anamtaka Bwana. Wakina dada wanaotaka kuwa huyo dada wa Kinigeria waseme amen. Waseme haleluya. Changamoto, si ndio? Sini ya pasta, wallet yangu umeishikilia isidondoke. Tampigia Mama Joyce kumwambia hebu ongea kule na mzee kiongozi, mnitumie haraka sana hapa, wallet imedondoka chini. Ukiwa unapita jipodoe, vaa vizuri, weka smile usoni. Usimfaidishe adui anayekutakia mabaya aseme sasa kimemkuta. Haistahili kuona pito lako huyo. Anayekuombea mabaya, anayekutakia uwe na matatizo, hana haki. He, she does not deserve to delight in what you are passing through. Hafai, hastahili. Jishike, tembea. Situone tunatembea, tunahubiri hapa, tunamshika Roho Mtakatifu yuko sawa sawa. Sio kwamba vitu vimetulia, lakini kwa sababu kuna mafuta yanaitwa imani yanakutana na neno ndani yetu, na tunaamini ya kwamba kesho Bwana atafanya.
Bwana ataonekana, Bwana atatenda. Sema amen kwa Yesu Kristo. Wale wakoma, nabii anasema itakuwepo. Watu wanaoangalia mazingira na hali na uchumi kwamba Ukraine, ya kwamba sijui Urusi, Putin, wasema haitawezekana. Lakini huyu nabii anasema siangalii Ukraine ama Urusi ama Putin, nasema kwa neno la Bwana chakula kitakuwepo tena, watu watapata mgao kesho. Sema amen kwa Bwana. Kuna kitu ndani ya mtu yule, ndicho anachokuombea Mkristo, ya kama unatembea umeshikilia neno na unatembea ukiwa unamwamini Mungu atafanya. Acha kuwa kila mtu unamshirikisha mapito yako. Sio kila mtu ana haki ama ana hadhi ama ana kifua ama ana ukomavu wa kujua mapito yako. Acha iambie mbingu ikusikie, ielezee mbingu isikie matatizo yako. Mtu wa Mungu useme amen kwa Bwana. Imani, Waebrania 11:1, imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hakika. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Neno la Kiingereza ni things hoped for. Hope, expectation, anticipations, matarajio. Imani ilikuwa na matarajio. Moyoni mwangu nasikia niseme na mtu mchana wa leo ya kwamba ukitaka kutembea katika imani lazima uwe na kitu ambacho Mungu anafanya kwa Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, twende hapa nje. Matarajio, ukiona nyota tarajia utazaa watoto. Anamchukua Yoshua anamwambia twende pale nje, ukiona ule mpaka ujue ndio mwisho wa nchi yako. Lazima uwe na matarajio. Nataka niseme na kanisa mchana wa leo, anza kuwa una ndoto za siku zako zijazo, anza kuwa una mawazo ya siku zako zijazo, anza kujitazama ukiwa CEO, ukiwa mkurugenzi, anza kujiona ukiwa ni mama. Sema amen kwa Bwana. Jitazame ukiwa ni baba, umeoa, una mke wako pale ndani. Jitazame namna ile. Kati umetoka kupanga chumba kimoja huko kwenye vyumba viwili ama hata vitatu, unasimamia mji, una manage familia. Huyu binti unamsimamia kama baba, kama kiongozi, kama mumewe, kama baba. Anza kujienvision ukiwa kule tayari. Vijana wa kiume waseme amen mchana wa leo, wa kiume. Anza kujienvision namna ile. Kama unaingia kwenye biashara, anza kujiona angalau na employee wa kwanza umemwajiri, angalau na employee wa tatu umewaajiri. Anza kujiona uko mahali fulani. Usikae tu na mawazo ya kama mimi ni mjasiriamali, nataka kibali cha shilingi 20,000 cha mwaka, mimi nataka tu nisiwe nalipa kodi peke yake. Anza kujiona una business kubwa sana, sema amen. Unachangia kwenye pato la taifa. Anza kujiona mbali zaidi. Anza kujiona Bwana akiwa ametimiza ndoto zako. Ndio maana nasema yale yatarajiwayo, hoped for. Unatarajia nini? Unategemea nini? Unasubiria nini? Unaamini Bwana anakwenda kukupa kitu gani? Amini ya kwamba kuna kitu Bwana tayari anacho kwa ajili yako, ya kwamba Mungu anataka ukakimiliki hicho kitu, kikawa ni cha kwako. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akusaidie kwanza kuenvision, kuconceptualize, kuwa na idea fulani ya kwamba kwa neema na msaada wa Bwana naenda kukiona kile kitu kikitokea katika maisha yangu. Nasema mambo yatarajiwayo ni bayana, yani ni evidence. Kwa wanasheria wanajua zaidi, evidence ni vielelezo, vithibitisho mahakamani ya mambo yasiyoonekana. Ndio inasema vitu hivi ni katika ulimwengu wa roho, ni katika ulimwengu wa rohoni, vitu ambavyo havionekani. Wanakuuliza onyesha itatokeaje, unasema Baba wa mbinguni atakwenda kufanya. That's your evidence. Hicho ndicho kithibitisho chako. Na kwa sababu utakuwa unatembea katika imani, Mungu ataiheshimu imani yako, mtu wa Mungu. Haleluya. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4. Manta Masaya Karaboseke. Nazungumza na mtu fulani mchana huu ambaye ulikuwa unakaribia kabisa kukata tamaa. Nimekuja na neno kusema kwako, usikate tamaa.
Unakaribia kabisa kufikia kwenye majira ya kupokea muujiza wako. Sura ya 4 Waebrania, nianzie mstari wa 2. Anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa. Yaani kuna watu wamehubiriwa injili hii, lakini hii injili haikuwafaa. Sikia, nataka nikusaidie kitu fulani mchana wa leo. Anasema hilo neno halikuwafaa, halikuwaletea matunda, halikuwaletea matokeo. Jamani, Biblia sio kwa ajili ya utamaduni wa wazungu. Hii ni taarifa ya Mungu kwako binafsi wewe. Na ukiwa makini neno litakufaa maisha yako. Anasema halikuwafaa lile neno. Kwa nini? Kwa sababu wameweka kwenye ubao. Sawa, tuangalie kwenye screen. Kwa sababu lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Kwa sababu gani? Soma kuanzia pale. Halikuchanganyikana na nini? Wapi? Watu gani? Hawakuchanganya neno. Unakumbuka nimekuambia imani ni oxygen. Neno ndicho chakula kinachoongozwa kuleta ile nguvu ya kuendelea kupambana katika safari. Not Waebrania, Warumi, sorry. Warumi sura ya 4. Sura ya 4. Sikia, nataka nimalizie na mstari huu. Nadhani tutakuwa ndio wa mwisho. Mstari sura ya 4 mstari nianzie wa 17. Anasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha watu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Sema amen kwa Bwana. Mungu anayataja yasiyokuwako kana kwamba tayari yamekwisha kuwako. Anayatamka yasiyokuwapo kana kwamba tayari yamekwisha kufanyika. Nataka asubuhi hii tunapohitimisha ni kufundisha kitu cha muhimu sana. Yale ambayo Mungu amesema nawe moyoni, yale ambayo Mungu amesema katika roho yako, anza kuamini ya kwamba tayari unayo katika jina la Yesu Kristo. Tamalizia mstari mwingine wa muhimu sana, mstari wa 20. Anasema mstari wa 20 hapo hapo, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Ahadi ya Mungu ni ipi? Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu kitu gani? Atazaa mtoto. Akiwa anaijua ahadi ya Mungu ipo kwake, hakusita kwa sababu ya kutokuamini, yani kwa sababu ya kutokuwa na imani. Sema amen kwa Bwana. Hakusita, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nini? Semeni pamoja nami kwa nguvu, alitiwa nini? Kwa namna gani? Nimekufundisha kitu pale. Neno, imani vikiungana vinaleta energy, nguvu. Alikuwa anatiwa nguvu. Mzee Ibrahimu alikuwa amekaa miaka 24 anasubiri mtoto ahadi itimie, lakini kwa sababu kuna neno la ahadi na kwa sababu kuna imani ndani yake, alitiwa nguvu akisubiri ahadi ya Bwana, akisubiri Bwana atimize. Sema amen. Bwana atimize. Mstari wa 20, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Ngoja niseme tena, kumtukuza Mungu. Yaani hakukaa analaumu, mbona Mungu amechelewa, mbona sipati majibu ya maombi yangu, mbona Mungu kama vile ametaka kunidanganya, mbona naona vitu haviendi kama ambavyo nilikuwa natarajia. Nilijua itachukua mwaka mmoja kwa kuwa Mungu ndiye amesema. Sasa ni mwaka wa 20 na ngapi nasubiria? Akiwa yeye anasubiri, akawa anamtukuza Mungu. Sema amen. Jifunze kumsifu Mungu hata wakati unapita. Jifunze kumtukuza Mungu hata wakati vitu ni vigumu.
Jifunze kumtukuza Mungu hata nyakati ambazo ni nzito kwako. Jifunze kumtukuza Mungu. Mstari wa 21 namalizia pale. 21. Anasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza. Sema ule mstari pamoja nami. Huku akijua hakika ya kwamba Mungu aweza. Oh, sema amen kwa Bwana. Miaka imekata, miaka imekwenda, Sara tumbo limekufa, hawezi kupata mtoto, lakini yeye anamtukuza Mungu, lakini yeye hakati tamaa, anatiwa nguvu katika imani, halafu anajishikiza katika neno ya kwamba aliyeahidi aweza kutenda na kutimiza alilokuwa ameniahidia. Taka niseme mchana wa leo, una kitu gani unachokiona mbele yako? Una maono gani yaliyoko mbele yako? Una ndoto gani unazoziona mbele yako? Nimekuja kumwambia mtu fulani mchana wa leo, Bwana atafanya. Nimekuja kumhubiri mtu fulani mchana wa leo, Mungu atatenda. Nimekuja kumhubiri mtu fulani mchana wa leo, Bwana atafanya. Ndio maana Ibrahimu anaitwa rafiki wa Mungu na anahesabiwa haki kwa sababu alitembea kwa imani, aliishi kwa imani, alimtegemea Mungu, alimwamini Mungu. Anaitwa rafiki wa Mungu, anaitwa baba. Baba. Anaitwa baba, anaitwa rafiki wa Mungu, anahesabiwa haki kwa imani. Mchana wa leo nina neno kwako ya kwamba ukiwa karibu na Mungu uthamani wako unaongezeka. Uthamani wako unaongezwa. Sema amen kwa Bwana. Nitoa shuhuda huu nimalizie na ibada ya pili kwa unyenyekevu mkubwa. Mgeni rasmi katika kongamano letu hapo huko Liberia alikuwa makamu wa rais wa nchi ya Liberia, Mheshimiwa Joel Taylor. Akawa ndiye mgeni rasmi, alikuja kufungua kongamano letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Joel Taylor, au akina Prosper wanamkumbuka, siku na ubiri Lilongwe kwa mchungaji Lwesia, alikuwepo pale. Alikuwa amekuja kukutana na Mheshimiwa Rais wa Malawi, Mheshimiwa Chakwera. Walikuwa wanapaswa kutoka pale aende airport moja kwa moja. Kanipata heshima ya kuhubiri akiwepo kwenye ibada. Sasa Mungu amefanya muujiza ambao sikuwa nautegemea, ya kama anakwenda nchini kwake. Hii divine coincidence, Mungu ni wa divine orchestration jamani. Kwamba ndiye anayekuja kufungua kongamano ambalo na mimi ni mmoja wa wanenaji, muujiza mwingine tena. Kwa hiyo mwenyeji wangu alipofahamu ya kwamba nilihubiri Malawi, alikuwepo na picha zipo, nikamwonyesha, akasema lazima uongee naye. Kwa tumemaliza kila kitu, mkutano amekisha kufungua, ikawa ni wakati wa kupiga picha pale. Tumechukua picha tumemaliza, wakaja wana usalama wakasema wewe ndio Huruma? Nikawa nasema ndio mimi. Wakasema tumeambia kwamba una ujumbe. Unamsikia Roho Mtakatifu alivyo ajabu. You have a message to Her Excellence. Una ujumbe kwa ajili ya makamu wa rais. We are taking you. Kwa nikapelekwa kwa mheshimiwa. Nikafika pale, sema amen kwa Yesu Kristo. Nikafika pale na kasi sijui hata cha kuongea. Na ngoja niwaambieni, kutoka kumtii Roho Mtakatifu ni hasara sana. Mwishoni mwa mwaka jana Roho Mtakatifu, nipo nina evidence, aliniambia, huwa nikifanya kazi wale wasaidizi wangu wanajua nakuwa na stickers zile nyeupe, yellow stickers zile nyeupe. Mara nyingi vitu vinaendea rohoni, vinaendea kwenye mind, naandika kwa sababu kuna wakati wanasahau. Kwa hiyo kuna kitu nakumbushwa, labda nakumbuka jambo la muhimu naandika. Nakumbuka Roho Mtakatifu anasema kitu, naandika. Hili mwaka jana nikaliandika kwamba Roho Mtakatifu anasema jitayarishe kuongea na wakuu, viongozi wakuu. Na kwenye mabano nikashangaa Roho Mtakatifu anaelekeza andika marais. Sasa huyu mtu wa protocol anakuja kunichukua, anasema tumesikia una ujumbe. Ndio ananikumbusha Roho Mtakatifu alichoniambia. Mimi sikujua kwamba natakiwa nijiandae kuwa na ujumbe kwa viongozi. Kwa hiyo napelekwa pale, ananikumbuka. Yeye nadhani mimi ndiye mchungaji wa kanisa la Lilongwe.
Anasema, "Oh, how is my friend doing?" Anaanza kunisalimia, anambia tena, "I did not come with my wife. Mama greets you. Please receive her greetings." Tunaongea kama dakika 3-4 hivi, kasoro 5 kidogo. Tumemaliza kuongea. Mnanijua baba yenu wa kiroho jinsi nilivyo. Huwa ni mtu naishi maisha ya chini sana. Wakati nimefika, mpaka wakati nakwenda kuhudumu, mpaka wakati tunakwenda kufungua kongamano, hakuna aliyekuwa ananiona wa maana pale. Mnaanza kuelewa ujumbe? Mnaanza kutafsiri ujumbe, si ndio? Ndivyo nilivyo maisha yangu, mpaka unichokonoe sana. Hakuna aliyekuwa ananipoa. Naona tu mchungaji kutoka Tanzania, mabishop wako pale, apostles wako pale, naonekana wa kawaida sana. Lakini nilipotumia dakika 3-5 kuongea na makamu wa rais, status yangu ilichange pale pale. Kwa nini? Ukaribu na makamu wa rais umebadilisha mtazamo wa watu juu yangu mimi. Ndicho nataka nikufundishe mchana wa leo. Ukaribu wako na Mungu, ukaribu wa Ibrahim na Mungu ulimfanya uwe rafiki wa Mungu na akahesabiwa haki. Ukaribu wako na Mungu, kutembea kwa imani, ukimpendeza Bwana, unaongeza value katika maisha yako. Watu wataanza kuchukua katika ngazi nyingine. Mungu mwenyewe utampendeza Mungu, ataanza kukuona ni rafiki yake, ataanza kufanya mambo kwa ajili yako. Sema amen kwa Bwana. Huwezi ukamfanyia mabaya rafiki yako wakati wote rafiki yako unamfanyia mazuri. Huwezi ukamchukia rafiki, unampenda rafiki. Huwezi ukamtakia mabaya rafiki. Mungu akikuona rafiki yake atafanya mambo makubwa kwako. Mchana wa leo nakupa neno moja: tembea kwa imani, ishi kwa imani, mtumainie Bwana katika maisha yako. Miujiza itaambatana nawe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kila aliyepokea neno mchana wa leo aseme amen kwa Bwana. Simama, simama. Ora bose kere manda mafura bose kia na masaya karabosika na masaya ora bose karikia pasaya. Asubuhi nitafanya maombi ya aina mbili kama nilivyofanya ibada ya kwanza. Maombi ya aina ya kwanza ambayo tutafanya ni yale ambayo nasikia na uongozi wa Roho Mtakatifu, wale ambao wanasema nahitaji Mungu anisaidie niongezeke kiimani, nikue kiimani. Yesu alipowafundisha wanafunzi wake akawaambia msamehe 7 mara 70. Akiwa anafundisha wanafunzi wake 77 mara 70, wanafunzi wakasema hii haiwezekani, hii haiwezekani. Wakamwambia Yesu hili ni gumu, hatuliwezi. Wakamwambia Yesu, akamwambia linawezekana tu, linawezekana. Walipokuwa wamembana Yesu wakamwambia Yesu, tuongezee imani, tuongezee imani. Maana yake ni kwamba imani ina uwezekano wa kuongezeka. Ulivyokuwa unamwamini Mungu jana, sivyo ambavyo unaweza ukamwamini Mungu leo. Kama una assignment ambayo inatikisa imani yako, unaweza ukamwambia Mungu niongezee imani mchana wa leo. Tafanya eneo la kwanza la maombi na maombezi ni kwa wale ambao mnasikia mioyoni mwenu mnahitaji Roho Mtakatifu akuongezee imani, kwa sababu assignment ulionayo, kwa sababu kitu ambacho unacho kinahitaji Mungu aweze kuingilia kati. Nasikia nikuombee imani yako iweze kuongezeka, ili Bwana aikuze. Imani inaweza ikakuzwa, imani inaweza ikatanuliwa zaidi, imani inaweza ikaongezeka zaidi, ili Roho Mtakatifu akuongezee imani kwa yale ambayo yako mbele yako. Biashara unataka kuifanya inahitaji mtu mwenye imani. Kazi unataka kuiapply inahitaji mtu mwenye imani. Aina hiyo ya maisha unataka kuiendea inahitaji imani. Takwenda kufanya maombi eneo la kwanza ni eneo la watu wanahitaji imani zao ziongezeke, wakaongezeke kiimani, wakaongezeke katika kumwamini Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu. Uwe kama Ibrahimu, anasema ya kwamba yani hata kama sijaona yanatokea, lakini kwa kuwa aliahidi mwenyewe, yeye ndiye Kwenda kutenda, kwa kuwa aliniambia na sio mwongo, atakwenda kutimiza mwenyewe. Hicho ndicho ambacho nataka nikuombee mchana wa leo. Unaweza ukaanza kujiombea pamoja nami kabla sijakupeleka mbele za Bwana. Anza kumwambia Bwana ya kwamba niongezee imani. Hii biashara bila wewe siwezi, hii ajira bila wewe siwezi, hii kazi bila wewe siwezi, hii assignment bila wewe siwezi. Anza kusema na Bwana mchana wa leo, anza kuongea na Mungu mchana wa leo. Raposeketi na masaya rakapasekerina mafora bosika. Kuna mambo ni zaidi ya akili zako, kuna mambo ni zaidi ya uwezo wako, kuna mambo ni zaidi hata ya uwezo wako, ufahamu wako na kawaida zako. Unahitaji Mungu aingilie kati, unahitaji Mungu akuwezeshe, akusaidie, akufanikishe. Na ni mchana wa leo neno la imani limekuja kwako ili upate kutembea katika miujiza, ili upate kuishi katika mambo ya kimiujiza. Unahitaji imani, unahitaji uwe katika maisha ya imani katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia Bwana, ongeza imani yangu. Anza kumwambia Bwana, iongeze imani yangu. Anza kumwambia Mungu, ongeza imani yangu. Anza kumwambia Baba, ongeza imani. Kwa habari ya assignment hii niongeze imani. Kwa habari ya kazi hii niongeze imani. Kwa habari ya biashara hii niongeze imani. Kwa habari ya hii ndoto niongeze imani. Kwa habari ya haya maono niongeze imani. Sema na Bwana, zungumza na Bwana. Wale ambao tumebaki kule nyuma, ni wakati wa maombi sasa. Unaweza ukaanza kuzungumza na Bwana, anza kuongea na Mungu wako huko uliko katika jina la Yesu Kristo. Rakapasaya na mafora boseke rekapaseke dinamanda indamafora boseke rabraseke dinamahindorokoposika indiminagasaya rakapaseke rekapasaya na mafora boseke katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakuomba mchana wa leo, ongeza imani ya binti huyo, iingize Bwana imani isiyo ya kawaida ndani ya moyo wake. Ongeza imani kwa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Baba na Mungu mwenye nguvu, ongeza imani kwa kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Hali ya kujikatia tamaa, hali ya kutokujiaminia, hali ya kutokujikubali na iamuru katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwachilia mtu huyu, acha ufahamu wake, achilia akili zake, achilia moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya kukata tamaa, nakemea roho ya kuvunjwa moyo, nakemea roho ya kutokuamini katika jina la Yesu. Ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea mchana wa leo. Imani yako ilingane na assignment uliyopewa na Bwana. Imani yako ilingane na majukumu yaliyoko mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Imani yako ilingane na maono uliyopewa na Bwana na ndoto ulizopewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Imani yako ilingane na kile ambacho ndiyo matarajio ulionayo, matarajio ulionayo, matarajio ya moyo wako, matamanio mazuri ya moyo wako. Roho Mtakatifu aikuze imani, aiongeze imani, aizidishe imani. Roho Mtakatifu, na kuomba ongeza imani kwa mtu huyu, ikuze imani kwa mtu huyu, izidishe imani ya mtu huyu, inue imani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kukata tamaa na iamuru ikuachilie. Nakemea roho ya kukata tamaa ikuache. Wewe uliokuwa unakaribia kuacha kazi, unakaribia kuacha biashara, unakaribia kuacha ndoa, unakaribia kuacha familia, unakaribia kuacha watoto, unakaribia kuacha kazi, roho ya kukata tamaa na iamrisha ikuachilie mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea toka, mwache mtu huyo. Ninakuamrisha ondoka, mwachilie mtu huyo, na kukemea toka katika jina la Yesu Kristo. Na kupaka mafuta ya imani, ninakupaka mafuta ya imani, ninakupaka upako wa imani Katika jina la Yesu Kristo utaanza kumwamini Bwana kwa mambo makubwa. Utaanza kumwamini Mungu atatimiza ndoto yako. Utaanza kuanzia sasa kumwamini Mungu atatamilisha. Yeye aliyeahidi, yeye atatenda. Yeye aliyekuahidi, yeye atafanya. Yeye aliyekuahidia, yeye atatimiza mwenyewe. Yeye aliyekuahidia, yeye atakwenda kukamilisha. Pokea upako wa imani katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya raboseke rekepesikatina manda manda mafora boseke rekepeseke ramafora boseke. Aliyekuahidi yeye atimize. Aliyeahidi ya kwamba utapata hicho, afanye sasa. Imani yako itimie, ilingane na assignment hiyo, ilingane na maono hayo, ilingane na ndoto hiyo, ilingane na matarajio uliyokuwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo ulikuwa unadhani hauyawezi, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, amini unayeweza kuanzia sasa. Amini yatakuwa ni ya kwako kuanzia sasa. Amini yatatokea kuanzia sasa. Amini yatafanyika kwako kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya raboseke ndamafora boseke rekapasaya, katika jina la Yesu Kristo. Kilichokuwa